Wasije wakanipiga chabo, maana huu mtaa una vijana wahovyo. Hata wakipiga chabo hakuna wanachokipata, sisi ndo tunafaidi. Hii sasa mbona umebadilika? Shua ini, kumbe ni jini. Umeingia cha kike kaka, mimi ni jini. Tunaenda kukula nyama.
Allah!
Mtu mamba, umerudi tena hapa? Mimi sitaki matatizo hapa, ondoka. Sikujui, mimi sio mpenzi wako.
Kwa hiyo leo unanikataa Karaba. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Wewe ondoka, ondoka hapa, sitaki kukuona. Huna tofauti na kina Mpinda Mbavu na Nondo, wewe ni maandazi tu. Toa mafuta yako hapa. Tena nafikiri Athumani Makofi huyo, ngoja akukute hapa. Umesha yavagaa wewe, mimi sikutaki. Mwajuma Nchokonoe, leo sikuachi hadi kieleweke pumbavu zako. Nakuja.
Allah! Allah! Allah!
Sasa hapa nimesha shiba. Nawapandia huko huko wale vijana. Nikiwasubiri hapa nachelewa sana mimi, maana nina hamu ya kulipiza kisasi. Ngoja niende. Safi sana Jini Mahaba, umeleta kafara nzuri. Japo anaonekana amenenepa kwenye mashavu tu, ila sio mbaya, kwa sababu hatujala nyama za watu muda mrefu. Leo ni furaha kwenda mbele.
Mmejichanganya nyie, yaani mmeacha kafara zote, mmekuja kunichukua mie Shemtoi. Hapa mmeingia moto mwingine. Mie ni moto wa kuotea mbali. Hembu kula kwanza hiyo kibenga utumbo.
We Jini Mahaba, huyu mtu gani tena umemleta? Mbona makofi yake yanauma kama yale yale ya Athumani Makofi? Hawa mabwana wapo wengi eh?
Ngoja nijitambulishe vizuri sasa, maana huyo binti nilimdanganya tu kwamba mimi naitwa Shalim Baharesha ili nichukue diko, lakini mimi kwa majina yangu naitwa Shemtoi Ashumani Makofi. Kwa hiyo mmeingia kwenye mfereji wa makofi. Kula hii moja inaitwa Kibenga Utumbo.
Kunyangisi amenitonesha kwenye enka za Athumani Makofi. Na enka za makofi we bwana, utaniumiza.
Mkuu, mwambie aondoke. Hapo tumevamia msitu wa vibwengo. We ondoka, ondoka, hatutaki.
We bwana we ondoka, sisi hatuna haja ya kafara. Tulikuwa tunakutania tu.
Naondokaje shasha? Ai, naondokaje? Ai, naondokaje shasha? Kabla sijakupiga tindikali mbinuko. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah!
Pole sana mkuu wangu. Vipi, amekuumiza? Maana nimeona amepiga mpaka moto unawaka kichwani. Jamani, huyu naye mtu gani huyu?
Nikuulize wewe, umeleta kafara gani hii ya kijinga? Watu wako unaochukua chukua ovyo ovyo atakuja kuniua mimi.
Samahani mkuu wangu, mimi sikujua kama anawasha moto hivi. Ningejua nisingemchukua kabisa.
Ah, Kunyangisi, wananichanganya sana hawa watu mimi. Nifanye nini? Kalunde, unajua huyu mkuu sisi tumepigwa. Tumepigwa kabisa kwa sababu toka muda ule tunamsubiri hapa tuje tuweke mipango ya kumdhibiti Shemtoi. Yeye toka alivyoenda huko kwa Karaba hajarudi tena hapa Kilingeni. Sasa huyu ndo mkuu gani? Mkuu au mkuu maandazi?
Hata mimi pia nishaanza kuingiwa na wasiwasi kwa sababu kwa hali hii tunakuja kupigwa tukio hapa na Shemtoi, alafu tutakosa mtu wa kutusaidia. Hili ni tatizo ujue. Huyu mkuu gani huyu?
Yaani kwanza tushukuru sana Athumani hayupo. Yaani Athumani angekuwepo sijui ingekuwaje mimi kitundu. Na hisi ndio huyo anakuja. Oh, wanaume tumeumbwa makofi, makofi kuhangaika. Mkuu, unajua sisi hatukuelewi ndugu yetu. Unatetemeka, unaimba nyimbo za majonzi. Kuna shida gani? Tindikali mbinuko, kiasi cha maji kujaa kwenye mtungi hadi kumwagika.
Allah! Allah! Allah!
Nafikiri hapa ndo wanapoishi wale vijana. Sasa siondoki hapa hadi warudi. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi ndio Simba Dume. Huu leo ndio utakuwa uwanja wa vita. Hatoki mtu leo hapa. Tumemfukuza Bungubungu na Malikia kwa sababu ya huyu mtu mamba. Sasa likitokea tatizo hapa, mimi Karaba, huu mzigo utakuwa wa kwangu. Itabidi na mimi nijitoe.
Mimi simo kabisa.
Aha, hiyo sauti inaonyesha kwamba anakuja.
Kunyangishi, wewe shindo mzee ulitaka unitoe uhai wewe. Leo umenifuata hadi huku magetoni. Kanga Rubeta, shasha leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi Shemtoi sio mtu wa mchezo mchezo. Siku ile nilikupa tu nafasi ya kunichezea, ila sasa hivi umeingia kwenye msitu wa vibwengo. Babu huyo huyo babu kayakanyaga, babu huyo huyo babu kayakanyaga, leo umeyakanyaga.
Kijana, tageti yangu sio wewe. Nakumbuka wewe kwangu ni takataka tu. Sitaki kabisa kugusana na wewe. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni lizeli moja ambalo lina roho mbaya. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Ndugu zangu, mie Athman Makofi natia aibu sana huko Instagram. Chonde chonde, na waombeni sana mnifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram mpemba_comedy. Wewe shabiki yake na Mtumamba, nafikiri waijua vizuri tindikali mbinuko. Haya, nenda kanifollow Instagram.